Angeenda jezi ile unapewa mke bure, haina haja mahali. Hii jezi ukienda benki kama unataka mkopo unapewa mkopo bila dhamana. Hii jezi kali sana. Kwa hiyo naamini kwamba msimu ujao utakuwa ni msimu fire, ndio utakuwa ni klabu inaongoza kwa kuvaa jezi bora ambazo zinazalishwa na J Luti Company Limited, Investment Company Limited chini ya mkurugenzi wake Rugasira. Wana Simba tumepokea jezi, tutanunua kama njugu.
Sawa, tumeona mkifanya sajili mbalimbali, baadhi ya usajili ambao unaonekana Simba watu wanatishika tishika mpaka hivi sasa. Nasikia DM ya moja mchezaji wenu kutoka Afrika Kusini pale mwamba Lushaina kama sikosei, Lushine, inaonekana kwamba dada zenu nyumbani hapo wanasumbua sana kijana kabla hata hajagusa kwenye pitch.
Lushine. Yule kijana ni handsome boy. Umeelewa? Kwa hiyo wadada wa Tanzania wanapenda wanaume wazuri. Kwa hiyo DM yake imejaa na mpaka dakika nasikia kwa za Cuba ambazo nimezipata katumiwa message 7400.
Message 7400. Watu wanataka jimbo.
Katika message 7400 za madada zimekuwa message 7114 ambao wanataka kumwomba namba ya simu. Lakini za wanaume wa kawaida ambao wamempongeza kwa ajili ya kumkaribisha Tanzania ziko message kama 240. Kwa hiyo lakini za madada 7100 na ushee.
Na hapo hajaanza kuitumikia Simba ndani ya Tanzania, maana sasa ameanza, yuko nchini Misri kule katika pre-season.
Na niwaambie tu madada wa Sinza, Magomeni, Kinondoni wamwache, atuachie mtu kijana wetu mdogo. Huyu kijana wetu mdogo ambaye tumemleta kwa midhania kuifaa Simba kuwa tishio.
Dr. Mo miaka 29 mdogo.
Ni mdogo, ni mdogo wangu wa mwisho huyu. Unaelewa? Mimi kwangu ni mdogo sana.
Soma ya jioni huyu.
Mtoto mdogo huyu. Sitaki mama wa Sinza aanze kumsumbua. Mama ya Kinondoni mumwache. Tena mshindo kwa mshindo na mlegee kwa jina la Mungu. Mshindo na mlegee kwa jina la Yesu. Mshindo na mlegee kwa jina la Mungu. Mkatike vipande vipande, msogee mbali. Nakataza roho ya uzinzi. Nakataza roho ya uasherati. Nakataza kabisa ili pepo litoke na isimkaribie. Rushaina abaki huru na kazi yake hiyo moja tu, kututumikia sisi Simba na kutupa mafanikio kwenye eneo la ulinzi uwe bora, na hatimaye tuwagonge kila anayekuja apigwe na achezee kichapo na Simba msimu ujao kwa uwezo wa Mungu iwe bingwa wa NBC Premier League, bingwa FA na bingwa CAF Champions League.
Bwana, tupe za Cuba, sakata la Faisal Fela Sufi, mwamba kutoka pale viunga vya Waoka Mikate Azam FC. Inasemekana kwamba bilioni 12 rais wa heshima ambazo amezitenga zinakwenda kuibomoa Azam FC. Ziko vipi bwana za Cuba? Tupe za ndani kwanza.
Faisal amekubali kuja kucheza Simba. Sio yeye tu, familia yake, ndugu zake, mama yake, baba yake, kaka yake, mpaka girlfriend wake amekubali Faisal akacheze Simba Sports Club. Sio timu yote zaidi ya Simba. Unanielewa?
Hela mnayo ya kuvunja mkataba?
Pesa kaka, tuna bilioni 12, hizo bilioni 2 zilizozidi kwa ajili ya Faisal peke yake. Na Azam wameongeza milioni 500, tumesema hata waseme milioni 3, sisi tunawapa.
Kwa maana yake bilioni 2 na milioni 500.
Bilioni 2 na milioni 500 zinatosha kumnasa Faisal kutoka pale Chamazi kuja mtaa wa Msimbazi Kariakoo Town, Dar es Salaam Tanzania. Sio akae vijijini kule polini. Faisal tunampenda, tuko naye na msimu ujao baada ya chani kutamatika tarehe 30 atajiunga rasmi na klabu ya Simba kama mchezaji ghali zaidi hapa Tanzania. Hakuna mchezaji yeyote hapa Tanzania atakayefikia thamani ya Faisal kwa mshahara, kwa signing fee, maana kuna hii transfer window. Yeye ndio mchezaji ghali zaidi katika ligi kuu Tanzania bara, na sio ligi kuu tu Tanzania bara, ukanda huu wa CECAFA, maana yake unazungumzia Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, Ethiopia, njoo mpaka Somalia, Rwanda, kote huko Faisal Sufi atakuwa anapokea mshahara milioni 50 kwa mwezi mmoja. Akifunga goli ana milioni 3, akitoa assist ana milioni 1,500,000. Unasemaje? Akiamka siku hiyo anaumwa vizuri, anaumwa, anajisikia malaria, anatibiwa Dubai. Unaona, akiamka siku hiyo hajisikii vizuri, kuna chai Tanzania, chai ananywa Johannesburg, South Africa. Akiamua siku hiyo anataka kwenda vacation na mpenzi wangu au na mama yangu mzazi, tunampeleka vacation China.
Wewe.
Hiyo ndio Simba brother. Huko unapewa hali ya mpya, anakonda mpya, new model. Milioni 80 inatembea na nisa hivi. Faira Sufi huyo.
Hatari.
Hapo juu yake sasa yuko Jonathan Sowah, chini Faisali kiungo wa mali, kiungo wa boli, kushoto anacheza Neo Maema, kulia yuko Elie Mpanzu Kibisawala. Hapo Kibu Denis Marekani ametua leo alfajiri, hapo anakaa nje anasubiria kwanza, anausoma mchezo hivi.
Kama kiongozi wa sensa. Anausoma mchezo.
Kwa muda huo kwenye timu yako au hapo anzi.
Kaka huyo huwa anasubiri nje hapo anasoma mchezo hivi.
Dada deki.
Katulia hapo mwalimu, unaona?
Hapo kuna vyuma tu kwenye Simba.
Vimekaa nje hapo vimeshika viatu. Hiyo Simba hatari wewe. Hiyo ngoma inaitwa pale Feisal zile outer and look pass zile za pap utaziona kwa Feisal. Pasi hapa na Kariakoo inafika mguuni, so anachagua nipeleke wapi? Kaskazini, far post, near post, katikati au kushoto, napeleka kule. Kipa ataga kule, kamba inaingia.
Watu walete.
Hiyo Simba hiyo, Jonathan Sowah ameshatua ikomboeni pale. Maana nzuri. Anamalizia nao vipimo kesho Ijumaa na Jumamosi anaondoka wachezaji wengine. Yeye akwenda jana kwa sababu alichelewa kutoka Tanzania. Kuna vitu tunataka kumalizia vipimo na nini, visa nini, au sio? Baada hapo hao Misri, Ismailia. Ukisimama Ismailia, Ulaya unaiona ile pale. Yaani kama vile tumekaa hapa tunaona jengo lile pale.
Lakini mara nyingi mkienda huko mkirudi hapa mwanangu amfanyi vizuri Simba. Kama Misri Simba la kwanza na bado amfanye vizuri.
Msimu uliopita tumeshia finali ya kafu na nafasi ya pili ligi kuu. Msimu ule ya juzi tulikuwa nafasi ya tatu
Kwa unaona ligi ya msimu ujao Simba na Yanga wanakwenda kutoa upinzani mkubwa zaidi.
sana, na inawezekana ligi kaisha kama mwaka huu kwamba game ya mwisho tutaamua bingwa, kwa sababu ili uweze kuwa bingwa lazima ufunge Yanga Afrika. Yani no exceptional. Yani lazima mfunge Yanga Afrika. Uchukue alama 3 au alama 4. Ukichukua alama 4 maana yake automatically wewe ni bingwa, au alama 6 zote kama alivyochukua yeye msimu uliopita, automatically wewe ni bingwa. Sasa once Simba anaposhinda mechi zake na Yanga ashinde mechi zake, nini kitakachoamua ubingwa? Maana yake ni hizi timu mbili zitakapokutana home and away ndipo ambapo wataamua ubingwa. Ni whether Yanga mfunge Simba mara mbili au Simba mfunge Yanga mara mbili, au kila mmoja achukue alama 4. Kwamba Simba achukue alama 4 draw moja na ushindi moja, au Yanga achukue alama 4 draw moja na ushindi moja. Ndipo ambapo unaweza kuvaje kutangaza ubingwa dhidi ya mpinzani wako. Umeelewa?